Mambo vipi? Katika video hii ninakwenda kukuelekeza namna ya kulipia kifurushi cha Bongohits Movies Store Telegram. Okay, kitu cha kwanza, hatua ya kwanza inatakiwa uwe kwenye buti mwenyewe ambaye tunamuita robot kwa lugha nyingine. Nafikiri kwa wale ambao tayari mmeshafuatilia video iliyoelekeza jinsi ya kutofautisha group, channel na bots hamtopata shida. Na ili kutofautisha kwa haraka haraka kujua upo kwenye buti, ukiangalia kwa juu kabisa kwenye chatting, ngoja nikuonyeshe hapa juu hapa, ukiangalia hapa utaona jina Bongohits Robot, lakini kwa chini hapo utaona pameandikwa bot. Ukiona sehemu imeandikwa bot, maana yake huyu ni robot. Kwa hiyo anatakiwa uwe kwenye robot wa Telegram, wa Bongohits, ndio utaweza kununua kifurushi. Kwa hapo ukifika, endapo kwa chini kabisa hapa, endapo kwa chini hapa ukikuta neno start, basi natakiwa ulibonyeze hilo neno, au ukikuta sehemu ya kuandika basi utaendelea. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nimekuta neno start, nitabonyeza neno start ili nipate sehemu ya kuandika. Kisha nitatakiwa kutuma neno vifurushi. Inaweza kuwa kwa herufi kubwa au herufi ndogo. Mimi nitatumia herufi kubwa. Utaandika neno vifurushi kisha utatuma. Unakuwa kama una chat naye anakujibu. Kama unavyoona hapo amesema bonyeza nchi uliopo kuendelea na hatua inayofuata kununua kifurushi cha huduma za Bongohits. Kwa hiyo mimi nitachagua nchi niliyopo, nitachagua Tanzania. Baada ya kuchagua Tanzania basi nitaletewa hapa, nimeletewa menu, maelekezo hapa, ambapo naambiwa kuwa chagua kwa makini aina ya kifurushi kitakachokufaa. Sasa utasoma maelekezo, kuna kifurushi cha single movie, kifurushi cha season au series, kifurushi cha tamthilia, kifurushi cha vyote. Ukishasoma maelekezo huko na kuona kifurushi gani kitakufaa, basi utachagua kifurushi kinachokufaa. Mimi hapa nitachagua kifurushi cha vyote. Nitabonyeza kifurushi cha vyote hapo chini. Kisha utaona nimeambiwa kwamba bonyeza muda unaotaka kulipia huduma zetu zote. Na umepewa warning hapo kwamba tumia menu hii kama unalipia ukiwa Tanzania pekee. Ni muhimu na kuzingatia kwamba kabla hujaendelea na hatua yoyote inayofuata, unasoma kila kitu kwanza. Hiyo ni muhimu sana. So hapa kuna wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja. Sio constant, inaweza ikabadilika, ila mimi nitaangalia kinachonifaa. Nitataka kwa mfano kulipia kwa mwezi mmoja shilingi 12,500, basi nitabonyeza mwezi mmoja. Baada ya kubonyeza hapo, nimeletewa maelezo mengine kwamba bonyeza njia unayohitaji kutumia kufanya malipo ya kupata huduma zetu zote kwa mwezi mmoja bila kikomo, shilingi hii hapo. Nitachagua mtandao ninaotaka kulipia kwa ajili ya kupata maelekezo ya kulipia. Hivyo kwa mfano hapa nitachagua mtandao huu, kisha nitaletewa maelekezo kama unavyoona hapa kwamba nilichagua kulipa na M-Pesa, nimeletewa maelekezo. Maelekezo haya unayafuata kwenye simu yako kama kawaida. Utapiga hivyo, utafuata maelekezo yote. Sasa hapa ndo kuna changamoto kwa wengi. Wengi wenyewe wakishafika hapa, anaenda analipia tu, afu anarudi kwenye grupu kule, anaendelea na huduma. Si kweli. Afu watu wengine wanaanza kulalamika na vitu kama hivyo. Kumbe ni kwa sababu hasomi kila kitu. Tunasisitiza kusoma kila kitu kabla ya kuendelea. Kwa mfano hapo umeambiwa lipa na M-Pesa. Umepewa maelekezo yote. Chini ya maelekezo umewekewa pini kwamba kumbuka unalipia huduma zetu zote kwa mwezi mmoja bila kikomo hiyo. Hapa unakumbushwa aina ya kifurushi ambacho ulikichagua pale mwanzo ni kifurushi gani na ni gharama gani. Lakini mwisho hapa kabisa umeambiwa, ngoja ni pa highlight hapa. Hapa. Hapa chini hapa. Okay, wait. No. Hapa chini hapa. Hapa.
Umeambiwa zingatia, ukishatuma pesa bonyeza hapa. Umeambiwa ubonyeze wapi? Hapa chini, nimefanya malipo. Sasa mwingine akishatuma pesa anakimbia tu. Hapana, tunaomba izingatiwe kwamba umeambiwa kwamba, naomba ni highlight tena, umeambiwa kwamba zingatia, ukishatuma pesa bonyeza hapa. Wapi natakiwa ubonyeze? Natakiwa ubonyeze hapa. Hakikisha unabonyeza hapo baada ya kutuma pesa. Nitafanya hivyo tuone nini kinatokea. Nikibonyeza hapo kuashiria kwamba nimemaliza, nimeshatuma pesa. Yaani hapo ushatuma pesa kwenye simu. Maanake ukishatuma pesa unarudi hapo, unabonyeza nimefanya malipo. Ukibonyeza hapo utaona umeletewa bracket hizo reply. Unaambiwa jibu ujumbe huu kwa kuandika namba ya muamala wa malipo uliofanya, au tuma message nzima ya Selcom Mastercard kama ilivyo. Sasa hapa naomba tuwe makini. Baada ya kubonyeza pale nimefanya malipo, huu ujumbe nilioletewa utaona kwenye sehemu ya kuandika ujumbe umejiweka kwa hapa juu. Maana yake hapa ni kureply. Ngoja ni cancel hapa. Maana yake ni kureply. Kureply maana yake ni kufanya nini? Kureply ni kujibu ujumbe husika. Kwenye chat yako kunaweza kuwa na ujumbe zaidi ya mmoja. Kama unavyoona kuna huu wa kwanza, kuna huu wa kwanza, huu ni wa pili. Ushaona? Sasa kureply maana yake unajibu ujumbe husika. Sasa hapo umeambiwa ujibu ujumbe huu ambao umepewa, ujibu kwa kuandika namba ya muamala wa malipo. Sasa namba ya muamala ni changamoto kwa wengi, kwa sababu mtu anaweza asitambue namba ya muamala ni kitu gani. Umewekewa hapa, tazama hapa mifano kwamba kama haujui namba ya muamala ni ipi, ubonyeze hapo ili uweze kuona mifano kulingana na mtandao wako. Sasa ngoja tupitie. Okay. Nabonyeza hapa, tazama hapa mfano, nitafunguliwa mifano ya namba za miamala. Umeona kwa kila mtu, kila haijalishi umetumia mtandao gani, unapofanya malipo lazima utapokea message ya Selcom Mastercard. Sasa unaweza ukatumia message ya Selcom Mastercard au ya mtandao wako, aidha wa M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Easy Pesa na kuendelea. So ni wewe utachagua utumie message gani. Kama utatumia Selcom Mastercard, namba za muamala zinazotambulika au zinazokubalika ni zile namba zilizoandikwa Trans ID, yani Transaction ID, au REF, yani reference number. Kwa unachagua moja. Kama utatumia Trans ID, chukua hizo Trans ID tu, namba peke yake, usiandike kitu kingine. Kama ni reference number, chukua hizo namba peke yake. Kama utakuwa umeamua kutumia message ya Selcom Mastercard, kama mnavyoona hapa kwenye hii mfano wetu. Kama utakuwa umeamua, kama umelipia kwa M-Pesa ukaamua usitumie message ya Selcom Mastercard, kwenye message ya M-Pesa mfano huo hapo. Namba utakazotakiwa kutumia ni zile zinazokuwa mwanzo wa message ya M-Pesa. Hizo namba tu ndo unazichukua. Kama ni Tigo Pesa unachukua hizo namba zimeandikwa TXN ID, yani transaction ID. Unachukua hizo namba tu kuanzia ya kwanza hapo mpaka mwisho. Wengine wanapitiliza, anaenda mpaka kwenye tarehe. Kuna kanukta hapo, unaishia kwenye hii namba ya mwisho ya kanukta. Kwa wale wa Tigo Pesa kuna kanukta hapo, ngoja nikaonyeshe. Haka hapa mwisho hapa. Hako unaachana nako. Unaishia, unaanzia namba ya kwanza hii hapa mpaka hii ya namba 4, kwamba hapa kuanzia kwenye hii namba 5 mpaka namba 4. Hii 2 na kuendelea huku ni tarehe, unaachana nayo. Nafikiri tutakwenda pamoja. Hii sasa ni kwa watu gani? Hii ni kwa wale ambao wamechagua, hao ni waliolipia kwa Tigo Pesa. Kwa HaloPesa umeambiwa kabisa utambulisho wa muamala, hiyo namba, hii namba hiyo ndio utachukua, utaitumia kuthibitisha malipo yako. Kwa Easy Pesa utatazama mfano. Lakini kwa wale wa Airtel Money na TTCL wenyewe hawawezi kutumia message ya Airtel Money au ya TTCL Kufanyaje kuthibitisha malipo? Wenyewe lazima watumie nini? Watumie message ya Selcom Mastercard, kwa sababu message zao zile huwa haziattach transaction ID ambayo inakuja kwetu. Kwa kama umelipia kwa Airtel Money au TTCL, make sure unatumia message ya Selcom Mastercard. Sasa kama utatumia namba hizi, unatakiwa uje hapa ulipoambiwa jibu ujumbe huu, uhakikishe una reply. Ukiandika tu namba hapa, sijui labda nitolee mfano hizo namba huko, labda zangu ni 1 2 3 4 5 6 7. Ukituma tu namba kama namba hapa, robot hata kuelewa unafanya kitu gani. Kama unavyoona ananishangaa tu, nimeshindwa kutambua. Na lakini pamoja na hivyo amekwambia kama kuna ujumbe umeambiwa ujibu, yani ureply, hakikisha unaujibu. Sasa wengi wanafika anatuma, ukituma hivi robot hata kuelewa. Inatakiwa ujibu. Kujibu ni aje? Ngoja nifute hii na hii. Kujibu ni kureply, maana yake bonyeza huo ujumbe popote. Unaweza ukabonyeza kwa mbele hapa, I mean, ngoja nikuonyeshe wapi. Unaweza ukabonyeza hapa mbele, wait. Hapa mbele popote pale ambapo panaelekeana na ule ujumbe wako. Ukibonyeza sehemu yoyote au ukaubonyeza ujumbe wenyewe, utaona kuna neno reply. Inatakiwa ulibonyeze hilo neno reply ili huu ujumbe ujiweke kwa hapa juu, kisha ndio utajibu. Sasa utaandika namba za muamala kama nilivyotoka kuonyesha pale, mfano 1 2 3 4 5 6 7 8. Usije ukajaza hizi, hii ni mfano. Namba za muamala chukua kwenye meseji yako. Hapa sasa ukishaandika hivi, huu ujumbe ukiwa hapa juu, huu ujumbe huu hapa ukijiwa hapa unaonyesha kuwa umereply. Huu hapa uwe hapa kuonyesha kuwa umereply, ndio unatuma hizo namba. Kialama kingine kinaonyesha kuwa umereply ni hiki hapa, hiki kialama hiki hapa, hiki ndio kinaonyesha kuwa umereply. Narudia, kureply unabonyeza ujumbe huo ambao umeambiwa ujibu huu, ujibu ujumbe huu unaubonyeza. Usibonyeze kwenye neno tazama hapa mfano. Ukibonyeza hilo litakupeleka kule kwenye mifano. Bonyeza sehemu nyingine yote yenye maneno meusi. Hapa niwaeleweshe kitu kimoja. Ukishaona neno ni la blue, maana yake ukilibonyeza litakupeleka sehemu nyingine. Bonyeza kwenye sehemu nyeusi, kwa mfano hapa. Ukishabonyeza hapo, bonyeza neno reply. Ukishabonyeza reply ndio uweka nini namba zako za muamala, ndio utume. Kwa ukituma ndio utapata nini majibu. Sasa hizi nimetumia mfano. Mfano nikituma hapa utaona nimeambiwa kwamba hakuna muamala tuliopokea wenye kumbukumbu namba hizo. Kwa nini? Kwa sababu nimetumia mfano tu namba ambazo sio halisi. Ila wewe kwa kuwa utakuwa umetumia namba za kutoka kwenye message yako kama nilivyokuelekeza, basi moja kwa moja utathibitishwa na utaweza sasa kuendelea na huduma. Usipofanya hivi, maana yake robot hatojua umelipa na ataendelea kukwambia kuwa hujalipia, ulipie kifurushi. Kwa lazima uhakikishe umeishia hapa mpaka umeambiwa kuwa tumethibitisha, mpaka muamala wako umethibitishwa. Sasa kuna wale ambao wanaona shida kutumia message au kureply. Kama unaona shida kureply au kama unaona shida sijui kuchukua hizi namba, copy message, usitume screenshot. Copy message ya Selcom Mastercard, sio nyingine. Kama umelipa kwa M-Pesa, sijui Tigo Pesa, sijui Airtel Money, hizo zote message zake hazifanyi kazi. Ila utapokea message mbili. Kama nimelipa M-Pesa utapokea message ya M-Pesa na Selcom Mastercard. Kama ni Tigo Pesa, mitandao yote hivyo hivyo. Kama unaona shida kufuata hizi process, copy ile message. Ile message iko hivi. Ina mfano hii imeandikwa Selcom Mastercard, utaona jina na vitu vinginevyo. Iko hivi imeandikwa Selcom Mastercard. Icopy hiyo message, njoo uipaste hapa. Kwa uwe umereply, uwe hujareply, we njoo uipaste hapa, itume. Ukipaste hapa ukaituma, robot atakuthibitisha. Naomba izingatiwe na tunaomba mzingatie hicho kitu. Usipoishia hatua hii ya mwisho kabisa, basi moja kwa moja muamala wako sisi tutakuwa hatutambui japo umetuma pesa. Mfano rahisi ni sana unapolipa ada ya shule ya mtoto wako au ya kwako wewe. Unapoenda benki, ukishalipa ada, lazima urudi shule na risiti wathibitishe.
Pesa sisi haiji kwetu moja kwa moja, inaingia kule ambapo tunakusanyia pesa. Sasa ili tujue kuwa pesa yako imefika kule, lazima uje uthibitishe hapa. Kwa lugha nyepesi, ili roboti ajue kuwa tayari umelipia, lazima uje umrudishie ujumbe wa malipo yako ili aangalie kule kwenye data kuwa ni kweli hizo data zako zipo, ili ajue ni wewe ndio uliyelipia, akuthibitishe. Nafikiri itakuwa imeeleweka sana na nafikiri hili halitoleta tena usumbufu. Asanteni sana.